Huku Waislamu wakisherehekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, kampuni ya Grain Bulk Handlers pamoja na Wakfu wa Jaffer walitoa msaada wa chakula uliohusisha unga wa mahindi, mchele, unga wa ngano, mafuta ya kupikia, tende, sukari, majani chai na maharagwe. Yusuf Jiwa ambaye ni mkurugenzi wa Wakfu wa Jaffer alisema kwa kuzingatia kauli mbiu ya msimu huu ya kujitolea na kuwakumbuka wasiobahatika katika jamii, taasisi hiyo itakuwa ikiwakilisha watu hao katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhan.
A prolonged period of drought over the last past couple of months, and coupled with the high cost of living, Kenyans are experiencing severe challenges in their life. To assist the less fortunate, especially the marginalized communities of our country.
Michango hiyo itahakikisha wasiobahatika watapata cha kulisha familia zao kupitia mwezi huu mtukufu.
During this holy month of Ramadan, we are donating 40,000 bags of assorted food items to be able to distribute to the less fortunate.
Solomon Ondengo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Grain Bulk Handlers Limited alisema kila mfuko wa kilo 50 wenye madini ya chakula utanufaisha familia 40,000 na kuziendeleza kwa mwezi mmoja, na akahimiza Wakenya na mashirika ya kutoa misaada yaige mfano wao.
We humbly request all other organizations out there to be part of it, to assist us and assist Kenyans to alleviate and to remove whatever we can, a little bit of hardship from them.
Aliongezea kuwa kampuni hiyo inatumia tamasha ili kuchangia chakula kwa familia zisizobahatika kama ilivyo desturi ya Kiislamu.
And Jaffer Foundation has always been there with obviously our senior partners, Grain Bulk, to help and assist wherever we can and whatever we can do.
Ramadhan hufanyika katika mwezi wa 9 wa kalenda ya Kiislamu na kula, kunywa na kuvuta sigara zikiwa zimepigwa marufuku kutoka macheo hadi machweo. Fabian Muya, Runinga ya Undugu.